Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya timu ya Yanga Sports Club kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji ambaye tulishakujuza taarifa nyingi kuhusiana na mchezaji huyu, ila mambo yakawa ni mengi, na sasa nakwambia kwamba taarifa kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu zimekamilika baada ya vyanzo makini vyetu vya habari kuweza kutujuza juu ya mchezaji huyu kuweza kusaini ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Nadhani utakuwa unajiuliza mambo haya yamekaa vipi, basi taarifa ikufikie na taarifa iko kama ifuatavyo. Marco Mzumbe ameandika juu ya taarifa ya Yanga kukamilisha usajili wa mchezaji kutokea timu ya Marumo Gallants ya AFRIKA YA KUSINI ni Makudubela Skudu, Makudubela Horace Skudu, na taarifa yake iko kama ifuatavyo. Dear Dan, Skudu Makudubela ni mwananchi. Nipo hapa kuthibitisha kuwa Yanga Sports Club wamekamilisha usajili wa winga Skudu Makudubela. Skudu Makudubela ni mwananchi rasmi na utambulisho utafanyika ndani ya wiki hii. Wananchi hamnidai juu ya huyu mwamba, subirini utambulisho rasmi. Wako mtiifu beki mchawi. Usisahau weekend hii tarehe 22 Yanga Sports Club watafanya kilele cha wiki ya mwananchi, yaani watatamatisha kwa kutambulisha wachezaji wote waliowasajili na mambo mengine kadha wa kadha. So tutege masikio kuona wiki hii Yanga watakuwa na jambo lipi katika masuala ya kiusajili, huku wakijiandaa na michuano ya kimataifa na ligi kuu katika msimu wa kimashindano, msimu unaotarajiwa kuanza kwa mwezi ujao. Katika post hiyo comment ziko kama ifuatavyo. Anaitwa Isaya Dede 18 anasema hivi, umetosha sana kaka. Salim Chande 01 anasema hivi, kwangu naona ni usajili mzuri utakaoleta impact kwenye kikosi so far, atatusaidia sana. Anaitwa Safari Amos Official 30 anasema hivi, na isave hii blow. Anaitwa Mark JR Z anasema hivi, huyu ni Morrison mtupu. Anaitwa Waganda F anasema hivi, tulisema tunakudai au ndiyo kujiendekeza kwako, kujipendekeza kwako. Anaitwa Ngote Baraka anasema hivi, hawa wasauzi kwetu hawatoboagi sana. Juma El Bakala anasema hivi, STRIKER vipi hajapatikana. Anaitwa Gabinho anasema hivi, hii taarifa itanifanya ni kuamini kwa asilimia 100, lakini pia nikupuuzie kwa asilimia 110 nasubiria. Komenti nyingine anaitwa Gabinho, ni ile ile komenti. Anaitwa Chivudi, anaitwa Chikuvi 25 anasema hivi, asante beki mchawi, beki mwanga, beki unakaba mpaka pumzi. Anaitwa Mr Ego 11 12 anasema hivi, beki mchawi ina sound good. Anaitwa I am sorry 566 anasema hivi, nasubiri uje uposti tena, Skudu ameenda Kaizer Chiefs. Anaitwa Esdadi the best peace anasema hivi, naangalia mkeka wako utafaulu, ukifaulu wewe upo ndani ya Yanga japo kazi unafanyia nje. Anaitwa Hem Up 968 anasema hivi, mchezaji mzuri lakini shida ni anachezaga mechi chache mno, sijui shida yake ni nini. Lakini pia tukitazama wengine ambao wamezungumzia swala hilo ni huyu anaitwa Yosima J Ala anasema hivi, klabu ya Yanga Sports Club imefikia makubaliano ya kumsajili winga Mahlatse Makudubela Skudu raia wa AFRIKA KUSINI kwa mkataba wa mwaka mmoja. Skudu mwenye umri wa miaka 33 atajiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na klabu ya Marumo Gallants ya AFRIKA YA KUSINI kuisha Julai mwaka huu. Lakini pia mwingine ambaye amezungumzia usajili wa mchezaji huyo anaitwa Michezo Online anasema hivi, klabu ya Yanga Sports Club imefikia makubaliano ya kumsajili winga Mahlatse Makudubela Skudu raia wa AFRIKA KUSINI kwa mkataba wa mwaka mmoja. Skudu mwenye umri wa miaka 33 atajiunga na Yanga kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na klabu ya Marumo Gallants AFRIKA KUSINI kuisha Julai 1 mwaka huu. Unaona, hii ni taarifa ya USMJ Ala na Michezo Online, zote zinafanana, lakini ni juu ya usajili ambao Yanga Sports Club wameukamilisha kuhusiana na Makudubela Skudu Maharase ambaye alikuwa klabu ya Marumo Gallants na sasa kujiunga na Yanga. Taarifa hii umeipokeaje kwa upande wako? Shika kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.